Tumekuja kusafiwa. Tukitoka hapa tunatoka tuko tofauti na vile tumeingia hapa. Cheze Yesu, tukuze kwa moyo wako wote. Oh, wamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Imba wamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Je, neema. Imba kuoshwa kwa damu.
Kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ya kondoo ziwe safi.
Uonye umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Imba kuoshwa kwa damu.
Kuoshwa Kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ya kondoo ziwe safi.
Uonye
Ukiwezeshwa kupiga makofi, piga makofi mpendwa. Ni uzima huo. Unarejesha shukrani kwa Mungu ama mwanzilishi. Oh, wamwandama daima Mkombozi.
Uoshwe kwa damu ya kondoo,
Yako mavazi. Oh, wamwandama daima Mkombozi.
Uoshwe kwa damu ya kondoo,
Kusulubiwa mavazi.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Nasema wamwendea daima Mkombozi.
Uoshwe kwa damu ya
Oh, yako kusulubiwa mavazi.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Imba sasa kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ya kondoo ziwe
safi, uone umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Sema sasa kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ya kondoo ziwe safi.
Uone umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi,
Uwe safi kwa damu ya kondoo,
kwenda mbinguni mavazi.
Kwa damu ya kondoo.
Oh, atakapokuja bwana harusi,
Uwe safi kwa damu ya kondoo,
yafae kwenda mbinguni mavazi.
Yameoshwa kwa damu ya kondoo.
Sema sasa kuoshwa kwa damu.
Kuoshwa Kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ya kondoo ziwe safi.
Uone umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Imba sasa kuoshwa kwa damu.
Kuoshwa Kwa damu
Asante naimba kwa kuwa wewe umwema.
Asante kwa wewe
Yesu mwema. Baba, asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Baba, umenipa uzima, hakika wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Baba, umenitia nguvu, hakika wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Baba, unanipenda kweli, hakika wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe
Ananena yote manyonge na mafidhuli aliyoyafanya na mipango ya kando, maana amejaa vidonda sehemu za siri, wapi wapi.
You are speaking all evil you did because you are full of sores in your private parts and issues with you.
Lakini kule moyoni
But in your heart,
anamaka, ai, na je, itawezekana
you are shocked. Will it truly be possible?
kuishi bila mipango hiyo?
Living without these businesses here.
Kuishi na yale ufedhuli mume alionayo tena niweze kukaa naye?
Living with the crookedness my husband has.
Lakini kwa sababu amejaa fedheha, ataungama yote mabaya.
But because you are full of dismay, you'll confess everything out.
Lakini hapa moyoni hana toba.
But in your heart, you don't have the repentance.
Hata mtaomba hakutafanyika kitu.
You'll pray, nothing will happen.
Asilisema yote.
But I spoke everything.
Mungu anaangalia moyo wa mtu
God is looking at somebody's heart
ambao umejaa toba.
that is full of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona upati kitu,
So, when you see you don't receive anything, you
watolea Mungu kweli, wasema natolea Mungu, mbona sioni baraka?
say you're offering to God, you don't see blessings.
Kukutoa kwako hakuna toba hapa ndani.
You don't have the repentance in your offering.
Vile utoavyo ni zaka, ni shukurani, ni kubarikiwa ndugu, sivyo vile Mungu anavyokuagiza.
The way you offer, be it tithe, blessing, brethren, is not how God is commanding you.
Amen.
Amen.
Watenda utakavyo wewe kutimiza ile sheria, lakini kutoa kwako hakuna toba.
You are doing as you wish yourself, fulfilling the law, but you don't have the repentance in your offering.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna toba kuwa tayari kupungukiwa.
No repentance.
Unafanya kwa kujitetea
You are doing just to defend yourself.
wewe uwe salama, lakini si vile Mungu anavyokuhimiza.
You to be safe. But not how God is urging you to do.
So kutenda kwako na kubariki kwako na kutoa kwako hakuna toba ndani.
So you are doing, and how you bless people, and your offering, no repentance in that.
Utaona baraka haziji.
You will see blessings not coming to you.
Iwe watoa vikubwa
Whether you are giving plenty,
kulingana na nafasi yako, lakini je, kutoa kwako hata kama ni vikubwa, uangalie, je, kuna toba ndani?
according to your capacity, but now, even if it means a lot, look very well, do you have the repentance in that?
Toba maana yake, je, kuna kutenda vile Mungu atakavyo,
Repentance meaning, are you doing how God wants you to do?
vile anavyokuagiza?
How God is commanding you?
Amen.
Amen.
Basi.
That is it.
Na hata kama ni vichache kweli,
Even if it's little again,
na hiyo ndio milioni yako hiyo.
and that is your million,
Iwe ni 100, ni 500, ni 1000 kweli.
be it 100 to 500 shillings, that is your million.
Hiyo ndio milioni yako. Lakini je, waitoa ndani ukiwa na toba?
But do you offer with a repentance in you?
Yaani toba maana yake sawa sawa na vile Mungu anavyohimiza moyo wako.
Repentance meaning, according to how God is urging you to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Sawa sawa na vile sauti ya Mungu ilivyo.
According to how the voice of God is, needs are there with you, but forsaking your own issues,
Mahitaji yako kweli, lakini kule kuacha lako, ulisema jana sitaki, lakini je, leo wafanya sawa sawa na vile Baba alivyotaka?
you said yesterday, I don't want. But today you are doing this. Is it how your father wanted?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi husema natoa zaka na sioni baraka,
That's why many say, I give tithe, no blessing to me.
na kila mwezi sikosi mimi.
Every month I give tithe. No, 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 no.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not unjust to forget anybody's work.
Amen.
Amen.